Kupitia bodi yetu ya DAWASA tumeandaa mkakati wa kupunguza upotevu wa maji unaotokea katika eneo la huduma la DAWASA. Tumeandaa huo mkakati, ni mkakati mkubwa ambao ni wa miaka 5, ambao kimsingi umeainisha vyanzo vya upotevu wa maji katika maeneo yetu na visababishi vikubwa vya upotevu wa maji ambavyo vipo, lakini vile vile umebainisha na hatua ambazo tunazoenda kuchukua. Katika swala la upotevu wa maji tunaweka katika makundi makubwa mawili. Upotevu wa maji ambao tunaona kwamba ni ule unaoonekana kutokana na shughuli mbalimbali kama za upasukaji wa mabomba tunauita physical loss. Lakini kundi la pili ni upotevu wa maji ambao hauonekani au tunauita ni wa kibiashara ambao unatokana na aidha kwa baadhi ya watu kujiunganishia maji kinyume na utaratibu na kutumia bila kuwa kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo hiyo tunaita ni aina ya pili ya upotevu wa maji ambao hauonekani. Katika mkakati wetu umeainisha shughuli mbalimbali tutakazozifanya katika kipindi hiki kuweza kuhakikisha kwamba tunashusha kiwango cha upotevu wa maji kwenda kwenye kiwango ambacho kinachokubalika ambacho ni kati ya asilimia 20 hadi 25. Lakini mpango huo utahusisha wadau mbalimbali kuweza kuhakikisha tunafikia hivyo. Kama unavyofahamu, swala la maji ni swala ambalo linawagusa kila wananchi, watumiaji wale walio na maji na wale wasio na watumiaji wa maji. Kwa leo kama DAWASA, kwa utaratibu wetu wa ndani, tumeanza katika hatua ya kwanza kutekeleza ule mpango wetu wa miaka 5, lakini tumeanza na eneo la upotevu wa maji yanayoonekana kwa maana ya mivujo. Tutakuwa na kampeni hii ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaianza, na leo tumekutana hapa kwenye kituo chetu cha Tegeta na wenzangu wengine wako kwenye vituo vingine kwenye maeneo tunayohudumia, kuanza katika ile mivujo ambayo inayoonekana katika maeneo mbalimbali katika eneo letu la huduma. Kwa hiyo tutoe tu wito kwamba tumeianza kazi hii, tuombe ushirikiano kwa wananchi mbalimbali, kwa wenzetu kwenye serikali za mitaa ambao tunashirikiana nao vizuri sana, tuweze kupita sasa kwenye maeneo mbalimbali na kuanza kufanya utekelezaji. Wakati huo nako tunategemea kuwa na mkakati mkubwa sana namna gani tutakavyoweza kuja kuzindua. Lakini kwenye hatua ya awali tumekutana hapa, kama mnavyoona vifaa tayari tunavyo vya kutosha, mabomba yapo. Kwa hiyo muda wetu mwingi sana upotevu wa maji huko mtaani, na sisi kama DAWASA tumeamua kutoka ofisini, tumegawanyika sasa, tunaenda mitaani kusudi sasa tuweze kuhakikisha kwamba tunashughulikia. Na tunapoenda sio kwamba mwananchi atoe taarifa alafu tunapita. Tunapokutana na mvujo hapo hapo unashughulikiwa.